Wapendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ni Furaha Claudine, mama nimeokoka, nina mume mmoja na watoto. Leo nina furaha kubwa moyoni mwangu, haleluya! Maana leo ni siku ya kuzaliwa kwangu, leo ni birthday yangu, haleluya! Leo ni siku ya anniversary yangu, haleluya! Happy birthday dear Furaha, haleluya! Namshukuru Mungu kwa kunilinda, kwa kunichunga. Haikuwa rahisi, vita vilikuwa vingi, misukosuko. Kuna wakati unaangalia unasema hapa ndavuka, lakini Yesu ananivusha. Namshukuru Mungu kufikia siku ya leo, amenilinda, ameniepusha na mambo mengi. Ninamshukuru Kristo. Nimekuja leo nikwambie, ninamwambia Mungu asante kwa kunilinda, kwa kunichunga, kunifikisha siku ya leo. Ninamrudishia sifa na utukufu. Pia nakushukuru na wewe unayeniombea, maombi yako yananibeba na usichoke kuniombea. Mungu akubariki sana wewe unayeniombea. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, akukumbuke, maana usipozimia moyo siku moja utalipwa mbinguni. Endelea kuniombea mpendwa, usichoke. Tumo safarini, usichoke. Haleluya. Namfurahia Bwana, haleluya. Nikajisikia tu siwezi kunyamaza, nikasema nishare na ndugu zangu, niwataarifu kwamba Yesu amenilinda, leo ni birthday yangu, niongee na familia yangu, haleluya. Wakaione furaha, unaona niko na furaha, yani najisikia kumfurahia Kristo kwa jinsi amenilinda, amenipigania ndugu yangu. Nasimama na andiko moja. Yawezekana sehemu umefika umekata tamaa. Yawezekana umepoteza matumaini. Na kuja kukuambia ya kwamba lipo tumaini, hata kama mti ukikatwa utachipuka tena. Siku moja Yesu alienda katika mji wa Naini. Ukisoma ndani ya Luka sura yake ya 7 mstari wa 11. Yesu alienda katika mji wa Naini na wanafunzi walimfuata. Katika mji ule wa Naini alikuwepo mama mjane na alikuwa na mwana wake wa pekee. Ni kwamba alikuwa na mtoto mmoja tu, na yule mtoto alifariki. Akili ya mwanadamu, akili ya mama alifikiria, sina mume eti nitazaa tena, aliyekuwa faraja yangu na yameenda. Biblia inasema hivi, walimfariji mama, ilishindikana. Maana alikuwa na uchungu moyoni. Kuna wakati uchungu unaujaza moyo. Haleluya. Kwa nje watu hawaoni. Mama alikuwa na uchungu moyoni, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambayo wanachunguza mioyo yetu, anaona kulia kwetu, anaona kuteseka kwetu, hata kama tunaweza tukashindwa kuongea. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni anayetuhurumia. Haleluya, liko tumaini. Haleluya, liko tumaini. Yesu akamwangalia mama akamhurumia. Tuko na Mungu anayetuhurumia. Usiku wa leo akuhurumie na wewe. Haleluya, tuko na Mungu anayetuhurumia. Yesu akamwambia mama, nyamaza. Akamwambia shusheni jeneza chini. Wakalishusha jeneza. Yesu akamfufua. Hata kwa dakika ya mwisho Mungu wetu anatenda. Wakati akili yetu inafika mwisho, ndugu yangu, pale ndipo mwanzo. Haleluya. Mungu anaanza sasa kutuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akamka akawa mzima. Fikira za mama zilikuwa zimefika mwisho. Ninakuja kukwambia ya kwamba yuko Mungu mbinguni anayesikia maombi, yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi. Kulia kwako sio bure, machozi yako sio bure. Hao wanakupanga majina, wanakupanga leo, lakini nakuja nikwambie, jipe moyo, hata kama usiku uwe mrefu kutapambazuka tu, hata giza liwe nene, nuru itatokea. Maana mbingu sina Mungu, mbingu sina Mungu, tuko na Mungu anayetuhurumia. Usiku wa leo, usiku wa leo, Mungu akuhurumie.
Mungu akukumbuke, Mungu akuponye, Mungu akuinue tena. Haleluya! Mungu akukumbuke tena. Mungu akubariki. Nilipenda siku leo ya sherehe yangu ya kumshukuru Mungu ya kwa sikukuu ya kuzaliwa kwangu. Acha tuchangie hili neno, jipe moyo, hata kama usiku ni mrefu, umeona hakuna aliyekusogelea, wote wamekuacha. Jipe moyo, bado liko tumaini, maana mbingu sina Mungu anayekuhurumia. Machozi yako Mungu anayasikia, sio bure. Machozi yako Mungu anayasikia na anaenda kukujibu. Ungana nami katika maombi haya, tumuite huyu Mungu anayeitika. Ungana nami katika maombi haya, ukiamini, ukiinua kiwango chako cha imani, inua kiwango chako cha imani. Mungu wetu ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu ninakuita mfalme wa amani, jemadari wangu mwema. Nasema asante kwa usiku wa leo, nasema asante kwa ulinzi wako, nasema asante kwa upendo wako, nasema asante kwa jinsi unavyotulinda, nasema asante kwa jinsi unavyotuepusha na kila hatari, maana kama usingekuwa upande wetu, nafsi yetu ingelinyamaza kimya. Kama si wewe, adui zetu wangelitusimanga, lakini kwa sababu wewe upo Yesu, tunajivunia kuwa na wewe. Ndiyo maana tunasema asante kwa usiku wa leo. Ninakushukuru Mungu usiku wa leo Baba, ninamleta mpendwa ndugu yangu. Ulisema tuko kiungo kimoja. Angalia wana Elia amekosa kazi, shusha neema. Kumbuka watu wako Mungu, kumbuka taifa lako Baba. Angalia mama anaelia kunyonyesha, mwangalia huyo anaitwa Tasa. Nani aweze kumupangusa machozi kama sio wewe Yesu? Nani awezaye kumfuta machozi kama sio wewe Masia? Namwambia kukumbukwa na wewe Baba mbingu na watoto wengi. Mkumbuke huyu tasa na Elia, ulimkumbuka Hana, ulimkumbuka Sara, wakumbuke katika jina la Yesu. Namwambia mafanikio, namwambia kukumbukwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sine gloria, sine gloria, haleluya, Mfalme wa amani, mkumbuke huyu yatima analia. Yesu mkumbuke, mkumbuke, mtendee mema. Angalia watoto wamekosa pesa za shule, wakumbuke. Angalia wanaolala nje, matumaini yamepotea Baba, wakumbuke. Wewe unayepasua njia mahali pasipokuwa na njia, katika mwamba uliyatoa maji. Yesu wakumbuke. Wewe ni Mungu wa uwezo, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Zirisha ukuu wako kwa ajili ya taifa lako, zirisha ukuu wako kwa ajili ya watoto wako, zirisha ukuu wako tukuone. Ponya walio wagonjwa. Haleluya. Wameambiwa na madaktari kwamba haiwezekani kuishi tena, lakini ninajua Baba, majibu ya daktari sio yako. Bwana wa majeshi, sema neno kwa ajili ya waone kwenye uvuli wa mauti, na watabiria kuinuka tena kwa jina la Yesu Kristo, na watabiria kupokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, na watabiria kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natabiria watasa kupata watoto kwa jina la Yesu Kristo.